UDA! UDA! Na Bwana Deputy President, I think you should allow me to say yangu ya Safina.
Okay.
Haya. Nikisema Safina munasema fagia wote. Na nikisema fagia wote munasema tuomoke pamoja. Na nikisema tuomoke pamoja munasema kwa njia safi safi sana. Haya, tuanze. Safina! Safina! Fagia wote! Tuomoke pamoja. Asanteni sana, asanteni sana. Hii ni joto ya Kenya hapa naona imejaa. Your Excellency, my good friend, the Deputy President, yangu yatakuwa machache leo kwa sababu hii ni siku yako. We came to listen to you kwa sababu we are men of ideas. Na leo umezungumza vizuri sana. Umetaja the problems we are facing in this country going forward. Hizo challenges tulishikana na wewe in the year 2013. Unajua historia saa ingine ni nzuri kidogo, si ndio? Nizungumze ama sizungumze? Nizungumze. Bwana Deputy President, in 2006 we met and we were introduced together by a man called Charles Keter. Sijui kama yuko hapa. Waziri Charles Keter. And in 2007, wakati kulikuwa wajamaa hapa Nairobi ambao walikuwa natafuta rafiki yangu William Ruto, alikuja kwangu kujificha. Si munipigie makofi. Hapa Nairobi kulikuwa na organization inaitwa Mungiki na walikuwa natafuta yeye. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Alikuja kwangu nimfiche, atoke kwangu na askari. Mimi ndio nilieleza yeye in 2006, 2007, saidia huyu mjamaa anaitwa Raila Odinga, saidia Raila Odinga, kwa sababu alikuwa ametemwa kisiasa ya MOU of 2002. Si alisaidia yeye? Si alisaidia yeye? Haya, tusonge, tusonge. Haya, 2010 rafiki yangu William Samoei Ruto 2009 2010 alikuja kwangu kunieleza huyu rafiki ambao ulisema tushikane na yeye ameanza kutema mimi sasa, anapeleka mimi huku nje pahali inaitwa Hague. Amesema sasa mimi si rafiki, mimi ni nani? Ni adui, ni adui. Tulipigania mambo yake na sasa mimi ni adui. Akaniomba, ndugu yangu Jimmy, nishike tafadhali. Sijui kwa nini, unajua saa ingine mtu anaangalia roho ya rafiki yake, si ndio? Aliangalia roho yangu. Hata walikuja na huyu Isaac Ruto hapa. Aliangalia roho yangu akasema huyu ndio ataokoa mimi. Kweli ama si kweli, bwana Deputy Rais?
Kweli.
Si munasikia? Yeye, namushike hii vizuri. Yeye ndio alileta Uhuru Kenyatta kwangu. Yeye ndio alileta Uhuru Kenyatta kwangu. Uhuru nilikuwa namjua Tukiwa watoto shuleni, primary school, high school, lakini kisiasa hatukuwa tumeshirikiana hata kidogo. Bwana Deputy President alim